Katika misitu ya Afrika, sanaa ya ususi imekuwa sehemu ya urithi wetu. Vijana wanaonyesha ujuzi wa kipekee katika kutumia kamba za miti kutengeneza vitu vya kipekee. Kwa kutumia ubunifu wao na ustadi wa mikono, wanatengeneza vitu vyenye kuvutia, huku wakionyesha umuhimu wa kutumia rasilimali za asili kwa njia endelevu.
Leo nakukutanisha na kijana ambaye hutumia kipaji chake katika ususi wa vitu mbalimbali, ususi wa viti, ususi wa meza, ususi wa vikapu, lakini pia ususi wa kofia kama hizi. Yeye hutumia kamba katika ususi wake, na kamba hizi ni kamba za miti ya aina mbalimbali. Tuko Bagamoyo, sehemu ambayo ubunifu na ujasiri wa kiufundi vinakutana. Jina langu ni Mkwaji Masatu, salia nami.
Kwa majina yangu naitwa Wausa Elias Francis. Najishughulisha na kazi ya sanaa, kazi za mikono, furniture na vitu mbalimbali vinavyohusu sanaa ya mikono. Nikiwa hapa hapa Bagamoyo. Ingawa hii sanaa sikuianzia hapa Bagamoyo, nimeanzia mbali kidogo. Nakumbuka nilikuwa niko Zanzibar katika shughuli za ujenzi kabla ya hii sanaa. Nilikuja kukutana na jamaa yangu mmoja alikuwa anaitwa Gaston Isa Mtambo. Yeye ndo alionikaribisha kwenye hizi kazi za mikono baada ya kuona kazi nyingine ambazo nazifanya kwenye ujenzi zinafanania na kazi hizi. Akaniambia mbona unaweza ukafanya kazi ya aina hii. Akanionyesha mfano wa zile kazi nikaziona. Basi akanifungulia njia rasmi ya kwanza hii sanaa ya kazi za mikono. Nakumbuka baada ya kufanya shughuli Zanzibar zile za ujenzi, nikatoka Zanzibar nikaja Dar es Salaam huku rasmi ndo nikaanza hizi harakati za furniture za asili. Lakini mimi katika kujifunza sikuwa mwanafunzi yule ambaye anaanza tayari kwamba hii kazi ipo ndani yangu. Kwa hiyo hata yeye sikumpa kazi kubwa, ni vile tu kwamba unafanya hivi, ukitaka kutengeneza fremu kabla ya kuanza kusuka unaandaa fremu, fremu inatengenezwa hivi, inafanywa hivi, na kusuka unasuka aina hii. Kiti cha design hii kinasukwa hivi na kiti cha design hii kinasukwa hivi. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu tayari nilikuwa nina idea nayo ile kazi. Kupitia kipindi hiko natengeneza hizi culture za mikono nini. Kwa hiyo hata nilipofika pale nikasema ah, kumbe simple. Ingawa ni ngumu kwa mtu ambaye sasa kama anajifunza ni kama anachukua kama taaluma, sio kipaji chake. Lakini kwa mwenye kipaji inakuwa sio kazi kubwa sana. Ilinichukua muda kwa sababu pale kwa Gaston Isa pale Kigamboni nilikaa kama tuseme kama mwaka hivi. Kama mwaka, na nilipokaa pale kama mwaka nikafikiria namna ya kufanya, na yeye pia akanishauri kwa kiwango ulichofikia una uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote, ukafungua ofisi ukajiendeleza, kwa sababu hii kazi ya sanaa huwezi kujua moja kwa moja kila kitu, sababu ni vitu vya ubunifu. Unachofundishwa leo hiki usifikirie kwamba kesho utafanya hiki. Mimi naweza nikatengeneza hiki, lakini pia baadaye nikapata idea ya kutengeneza kitu chengine zaidi ya hiki. Mara nyingi kazi za sanaa ni ubunifu, hakina formula maalum kwamba hiki kipo hivi basi ukienda utakikuta hivi. Hapana, kinakuwaga hakina formula, bali ni ubunifu wako. Kwa hiyo kuna nikichukua ubunifu wangu na yale mafunzo ambayo nimeyachukua pale nikichanganya, mambo yanakwenda. Asilimia ya malighafi nyingi ambazo zinatumika hapa, kuna baadhi ambazo zinapatikana hapa, tuchukulie Bagamoyo, na kuna nyingine zinapatikana nje ya Bagamoyo, nje ya Tanzania pia. Kwa sababu kitu chochote ambacho nataka kukiandaa, kabla ya yote pia naangalia nitumie material ya aina gani, haya yanafaa kwa kutengenezea kitu gani.
Kwa hiyo kuna material mengine kwa hapa kwetu hamna. Unafanya uchunguzi kwa wenzetu, sababu ukienda Kenya nao wana culture, wana vitu ambavyo wanatengeneza vya asili. Ukienda Malawi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo baada ya kufanya uchunguzi nikagundua kumbe hata nikichukua kamba kutoka labda Malawi au Kenya na uwezo wa kutengeneza kitu kikawa ni imara na kina guarantee kwa mtumiaji. Lakini kwa upande wa material, kwa mfano kama ya hapa hapa kwetu yapo. Hii ni mivumo. Hapa kwetu yapo, hayana shida sana. Ila hii mivumo huwezi kutengenezea kiti. Ni special kwa ajili ya vitu kama hivi vikapu, dustbin, lampshade za taa kama hizo, ndio shughuli zake. Utofauti wa material, kuna unakuta huu ni mti, lakini huu ni mti na hizi ambazo natengenezea viti pia ni miti, lakini ugumu uko tofauti. Huu mti laini hauna uwezo wa kuhimili matumizi ya kutengenezea furniture kiti mtu akakaa. Kila mtu ana uzito wake, unaona bwana. Kwa hiyo ulaini wa huu mti nimeangalia nikagundua hii naweza nikatengeneza vitu vidogo vidogo, vikapu, kofia, unaona, madasbini. Alafu aina ya mti huu naweza nikatengenezea viti kwa sababu ni mgumu. Ndio tofauti wa haya material. Tena hapo ndo naposisitizaga kwamba tunahitaji Watanzania kuwa wazalendo, kwa sababu ukiangalia China, Wachina wana furniture kama za kwetu, wanatumia plastiki ambazo Watanzania wengi wanaagizia China. Nafikiri wanaagizia China Watanzania wengi. Vinafanania na hivi, kamba zao ni za plastiki. Mimi natumia kamba ya miti ambayo furniture yangu ina uwezo wa kukaa hata miaka 8, miaka 9, miaka 10. Na chingine nategemea pia na matumizi yako, lakini guarantee ya miaka 8, miaka 10 nachukua. Ukichukua lata ni zile kamba za plastiki ambazo za Kichina, ndani ya miezi 7, miezi 8, mwaka hamna kitu. Yaani hamna, kuanzia ile frame yenyewe imeisha, imeshaoza na zile kamba za plastiki unakuta tayari zimeshachoka. Lakini cha kwangu mimi kipo, bado kinaendelea kuishi. Kwa hiyo uimara ni mkubwa sana. Kwa mfano ukija kwenye upande wa viti, kwa sababu hata wateja nao pia tunawapaga ushauri au elimu pia. Upande wa viti kuna mwingine anachukua hivi anaenda kuweka kwenye garden, tunamshauri kuna njia zipo, ipo njia moja ya kukilinda kile kiti, aidha kukipaka vanish mahogany au vanish clear. Vanish clear inasaidia kwenye kiti unapopaka kwenda kuhimili jua na kuhimili mvua, tofauti ikiwa natural. Kama anaenda kutumia sehemu ambayo haina maji na amependa kwamba iwe kile kitu kiwe natural, ile inakuwa hamna shida yoyote.
Nurdin Ali ambaye anajenga frame za viti, kila siku anakabiliana na kazi ngumu ya kuunda miundo inayovutia na yenye kudumu. Hivyo hujitahidi kuleta ubunifu wake kwa kila kazi anayoifanya.
Kuna vitu viwili, kuna vingine ambao unabuni kichwani na kuna vingine unaviona sasa hivi. Unajua dunia utandawazi, kuna mwingine anakuletea kwenye simu, unaangalia aliyotengeneza huyo aliyokuwa huko mzungu kwa mashine zake. Sasa unaumiza kichwa, mimi nifanye ifanane kama hivi, lakini iwe bora katika kazi ya sanaa. Basi naangalia ile picha kwa kuiona aliyetengeneza huko mbele, naenda naandaa kabisa, najua kafanya hivi, kama katumia chochote anakijua yeye kitu gani, lakini ameumiza kichwa. Naandaa kwanza kama kile kile mfano kile nilichokiona kwenye mtandao, si mnaelewa? Alafu kuna vingine naweza nikaa nimekaa pembeni nimefurahi, nikaandaa kichwani ikanijia nikakiandaa, nikajua kabisa hichi nikikiandaa kikienda kikishonwa kitatokea hata kitu fulani ambacho mtu lazima baadaye akikiona kinafanana na kitu fulani. Kuna vingine vinatoka kichwani bila kufananisha na kitu kingine, na kuna ambavyo vinaviletwa vinafananishwa. Basi mimi nikishaviangalia najua mimi nachomea frame, naleta kwenye kazi yetu ya sanaa, mtu anakitoa kinafanana na ile ambacho mteja kaleta kwenye simu. Mimi cha muhimu ni ile vipimo. Cha muhimu inaumiza vile vipimo tu. Nisije pengine unaona kwa mfano hichi kiti nikibana kipimo hata mtu mnene akai, na maana kipimo nilichokiweka mwembamba mnene atakaa hata akija akishona. Ndio changamoto ambayo inaumiza kichwa. Nikikibana zaidi itakuwa sio, nikipanua zaidi sio. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna ambacho nitakiandaa cha watu watatu, hii cha mtu mmoja, hii cha watu wawili.
Changamoto ni kipimo. Hiyo tunashauriana kwa sababu hizi kazi zote zinategemeana, ndio uzuri mmoja. Tunashauriana kwa sababu tayari yeye na mimi tunatakiwa tu kitu hichi kimoja, ila utendaji kazi inakuwa tofauti. Kivipi? Atanambia kabisa kiti changu hichi kiti tunakifanya hivi, tunashauriana hapa itatoka sentimita kadhaa, na mimi nikija nikiweka kamba itapunguza ile sentimita kadhaa, itarudi kadhaa. Kwa hiyo lazima tushabiane ili tuweze kuenda kwa namna kitu kinachotakiwa kitoke au kitu kifanikiwe. Lazima tufanye hivyo. Kwa hiyo siwezi kujiamulia mimi mwenyewe tu wakati kuna mmaliziaji. Naweza ngakibana mmaliziaji akaja akaingia mahali ambapo hataweza kufanya kama inatakiwa. Kwa hiyo lazima tushare. Kila kitu anakuambia ni mdogo mdogo. Ila tuna vijana wengi. Unaweza kuta kwa mfano kuna vijana mwingine ba yuko kwenye tawi kule, mwingine yuko pembeni, unamuita, bwana kuna tenda kubwa hii. Viti 10 hivi, wewe 10 hivi, mimi 20 hizi. Kwa wakati zije. Na wakati zimeshaisha 20 zinakuja huku. Watu waendelea na kazi. Yaani tunakuwa kama timu. Na nafikiri msipokuwa timu hamwezi kufunga hata goli au kufaulu. Lakini mkiwa pamoja mtafaulu. Ndio tunavyofanya hivyo kwenye kazi zetu.
Huyu ni mwanafunzi anayefanya kazi hapa na anafurahi kuwa hapa kwani hupata maarifa mapya ambayo yatasaidia katika siku zijazo. Kupitia uzoefu wake anajifunza stadi mpya, mbinu za ubunifu na mbinu za kazi ambazo zitamwezesha kufanikiwa katika kazi zake za baadaye.
Najishughulisha na shughuli ya uendeshaji wa pikipiki, lakini pia shughuli ya pikipiki ni sio shughuli ya permanent ama sio ule, sio ujuzi. Ile ni kazi tu ya muda mfupi. Kwa hiyo nililazimisha nipate ujuzi wa kichwani kwamba siku moja siko na pikipiki na uwezo kwenda kufanya shughuli zangu zingine, maana hii ni fani. Nililazimisha nipate fani. Hivi naendesha pikipiki ya napanga muda kwamba sasa hivi hapa kazi hapa hakuna kijiwe, ngoja nikaguseguse kidogo pale ofisini walau nyuzi mbili tatu. Ikiwa imetokea oda kubwa, hapo na uwezo wa kupotea hata wiki moja nisionekane kabisa kwenye kijiwe cha pikipiki. Ikawa ninajishughulisha na shughuli za ususi wa viti inapopatikanika oda. Ikiwa kama oda zimepungua, ndio hivyo. Asubuhi tunaweza tukafungua ofisi saa mbili saa mbili, nikaondoka kwenda kutafuta walau riziki mbili tatu, baadaye nikarudi. Kwa mfano kama hiki kiti hapa ilikuwa bado sijamalizia. Kwa hiyo nazunguka kidogo na kuja kupiga nyuzi mbili tatu, hatua mwisho kinakuwa kimeshaisha. Kwa shughuli hii ya ususi mimi nategemea ije kunitoa katika maisha yangu. Kwa mfano nikisha kuwa fundi mzuri na uwezo wa kutanua wigo, nikaongeza branch nyingine. Kwa mfano ikiwa kama hapa ni mwanafunzi, huko nitakakokwenda basi nitakuwa mwalimu. Kwa hiyo hapo mafanikio nategemea niyapate kupitia hivi. Kwa mfano ana uwezo wa kuja hapa Mtasha bana, nahitaji kwa mfano kiti kama hiki, kwa muda huo ilikuwa mimi siwezi kukitengeneza, na Brother Rasta kama hayupo, manake inanilazimisha nifanye naye mawasiliano, hiyo kazi aje kuitekeleza yeye. Na ndio maana nililazimishwa niweze hii kazi kwa haraka ikiwa brother hayupo. Hata wanakuja watasha bana, tunataka kiti design kama hivi na frame ikiwa ninayo, basi uwepesi wa kutengeneza unakuwepo. Nikisema watasha kwa kwetu huku ni kwamba ni wale wazungu au matajiri ambao wanakuja kuweka oda bana, nataka hivi viti pisi 20 au pisi 10. Kwa wale mimi ndo ninawaitaga matasha, yani mabigi, yani wenye hela zao. Matarajio yangu mimi nije kuwa fundi mkubwa na mimi kama alivyokuwa hapa blaza, maana yeye ndio fundi mkubwa, mie ni mwanafunzi. Kwa hiyo nikisha kuwa tayari na mie mwalimu, na mimi nikafungue karakana kama hii mji wowote ule, nafikiria kitu kama hicho na mimi nikakifanye pia. Hiyo ndio mategemeo yangu mbele ya safari.
Nafikiria niende Mtwara, maeneo ya Masasi, kuna kijiji kinaitwa Chikundi. Kimechangamka sio sana, lakini kwa biashara kama hizi bado mafundi hawajawepo pale. Kwa hiyo nategemea nikafungue pale pale nyumbani kwangu Chikundi. Na wanafunzi wa mwanzo kabisa wataingia bure. Wale wanafunzi wa mwanzo nitawafundisha bure. Wao ambao watakuwa wanafuata mbele basi watakuja wanaingia kwa ada ndogo sana. Ili mradi kile kijana ambaye anahitaji shughuli kuielewa, aielewe pia na yeye. Ule ni mji ambao haujachangamka sana lakini umechangamka. Na nafikiria katika watu ambao wanakuja kununuaga hapa viti, wengi wao sio wakazi wa Dar es Salaam sawa, wengine wanapita hata mbele kwa mbele Mtwara, Masasi ndani, kwa sababu hiyo ni miji ambayo imechangamka. Hivi viti naamini kabisa vimeshafika, na wengi wao watakuwa wanashindwa kwamba ninapataje, maana mwingine huwa ananunua, alikuwa anapita njia hivi pakurudi akasema nitapitia nikachukua ile kitu. Kwa hiyo ikiwa nimefika pale, labda pawe na ugumu wa kufahamika tu kwamba huyu fundi wa Bagamoyo kahamia Chikundi, lakini kama watakuwa wamefahamu, naamini soko bado litakuwa vile vile kama Bagamoyo.
Kwa kila kiti anachokitengeneza anazidi kuonyesha ustadi wa kufufua utamaduni wa enzi zilizopita. Na kwa sasa mwitikio ni mkubwa wa wateja wa ndani ambao hapo awali walidhani viti hivi vilikuwa ni kwa ajili ya wageni pekee. Kupitia ubunifu wake anabadilisha mtazamo wao na kuwahimiza kuheshimu na kuthamini utamaduni wao wenyewe.
Ni kweli za zamani. Kwanza sasa hivi nashukuru kwamba tumeshaanza kupenda vya kwetu. Ile kauli mjasiri aache asili tunaanza kuikamata. Mwanzo ilikuwa kuna changamoto kama hizo za vile vitu vya kizungu, vile vitu vya kizungu, lakini tunashukuru, tunamshukuru Mungu, sasa hivi sio kama mwanzo. Asilimia ya wengi wanajua hii sanaa ya kwetu, tupende vya kwetu, basi wateja wanapatikana wa aina mbalimbali, wa nje na ndani pia. Na chengine pia ukiangalia pia hii kazi yenyewe ni imetoa pia fursa kwa vijana. Hapa pia ningetamani hata serikali yenyewe pia ituangalie kwa upande mwingine. Ni sehemu ndogo tu, lakini ina uwezo wa kutoa ajira kwa vijana wengi ambao labda wengine wamemaliza mavyuo afu hawana chochote cha kufanya, kujiajiri wenyewe wanajiuliza sasa ndio tunataka tunaanzia wapi kujiajiri wenyewe, unaona? Kwa hiyo unakuta hata hii ni fursa kwa vijana wengine, lakini sasa pia kuwapokea wale vijana wengine pia inahitaji sapota kwa serikali, sababu wale vijana katika kujifunza, unajua hakuna malipo, na kama ilivyo sanaa yetu sisi hii tunamtegemea zaidi Mungu. Hakuna mwisho wa mwezi labda unapokea mshahara. Wewe unabuni kitu na hujui hichi kitu unachokibuni ni nani atakaye kuja kuchukua kwa muda gani, unaona? Kwa hiyo kuna hata kwenye wanafunzi ambao pia tunakuwa nao, kuna wengine wanashindwa sio kwa wao wenyewe, bali kutokana na yale mazingira. Sasa tunajifunza kazi, tutakula nini? Unaona? Ila ni fursa kwa vijana kama tutasapotiwa na serikali au na makampuni mengine ataamua kuwekeza kwenye hizi sanaa. Mimi nafikiri wakitokea hata wawekezaji kuwekeza, haya mambo yanakwenda na vijana wengi wanapata ajira na tuna uwezo wa kuingiza pia kipato kwenye serikali ya nchi hii, sababu Mama Samia anajitahidi. Kwa hiyo katika kujitahidi, kila kijana naye anaweza akakaa akasema nitamsapoti vipi Mama Samia? Anashindwa kutokana na nguvu yake, lakini akisapotiwa yule kijana na yeye ataisapoti serikali yake kwa upande wa sanaa hizi, upande wa kibiashara.
Kwa mfano wengine wanakuwa wanatembelewa na wageni nyumbani kwao. Hii kitu umetoa wapi bana? Hii kitu mimi nimetoa Bagamoyo. Na kwa mfano hii branch hapa iko hivi barabarani, wengine wanapita hivi basi wanapitia kabisa, hiki kiti shilingi ngapi? Shilingi fulani. Kwa hiyo asilimia kubwa sana kwa mwanzo walikuwa ni wazungu, lakini sasa hivi iko nusu kwa nusu, na Waswahili pia wao wanazitumia. Ila hapo awali ilikuwa ni wazungu, Na wageni wa nje vile vile kama wa Kenya wakipita, wa Uganda vile vile. Lakini hapa kibongo bongo walikuwa ni wachache, lakini sasa hivi iko nusu kwa nusu. Siku namuzia mzungu, siku anakuja Mswahili, ni hivyo. Kwa hiyo kwa watu wote sasa hivi huwa wanavitumia hivi viti, tofauti na mwanzo. Ikiwa Mswahili anapita huwa anaogopa hata kuulizia bei, kwa sababu wanakuta gari kama hii hapo imepaki hapo, walioteremka wote ni wazungu. Kwa hiyo wanajua kumbe pale biashara ile ni wazungu, sio sisi Waswahili. Ulikuwa ni uoga wao. Lakini ikaenda taratibu taratibu ule uoga wao ukawa umepungua, basi Mswahili naye huwa anajitokeza, bana shilingi ngapi? Shilingi fulani. Ah, kumbe hata mimi naweza nikanunua. Mwanzo nilikuwa naogopa bure, najua kwamba lazima watumie wazungu tu. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ziko hivyo.
Ingawa wanatambua umuhimu wa kupata mkopo kutoka katika halmashauri ama taasisi za kifedha, wanahisi kwamba wanahitaji kuendeleza kazi zao zaidi ili kustahili kupokea mkopo huo. Wanatamani kuwa na uhakika zaidi na mafanikio ya kazi zao kabla ya kuchukua majukumu ya kifedha kama hayo.
Kwa Bagamoyo hii, watu wengi kazi ya sanaa kama hii wanaona kwamba labda akipita anaona ni kazi za wazungu, kumbe ni vitu vya kawaida kabisa ambavyo unaweza ukatumia nyumbani kwa matumizi ya kawaida kabisa na kwa bei rahisi kabisa. Lakini mtu akiona kazi anajua ni kazi za wazungu au watu wenye kipato fulani, kumbe si kweli. Kiukweli, ili kumweka awe bora zaidi ni katika hii kujengana, kupeana ushauri na kusaidiana kwa lolote, kwa sababu kazi ya sanaa hii anayofanya, kama huna kipato chochote chingine cha kuingizia kitu, na kwa umri labda umeshaanzisha familia, inaweza kuwa ni tatizo na ni changamoto kidogo. Ni sanaa ambayo inatakiwa ujitoe kimoyo, na ndio maana wengi sana unayemkuta yupo kwenye damu na ile sanaa, unamkuta anafanya kazi ile ana survive. Lakini kama mtu hivi anakwenda kwa ajili ya kupata manufaa ya kipato fulani, unakuta lazima ataacha katikati. Na sanaa hii inataka utulivu sana. Unaweza ukachukua almost siku 3 unasuka kitu fulani ili kije kilete maana. Sasa hizo wanasema kuna mikopo ya vijana hivi, bado hawajafikia vijana. Lakini ushauri wangu mimi kwa serikali, ingekuwa kuna kamati zile za sanaa na utamaduni za wilaya, za kata, zingekuwa zinawafikia vijana na shughuli zao wanazozifanya, ingependeza sana, kwa sababu wangejua changamoto zao, nini wanahitaji. Almost mimi naweza nikasema unaweza ukamwona mtu anafanya kitu fulani ukajua anahitaji kitu kikubwa sana, kumbe ni kitu changamoto ndogo sana inayomkamisha, labda material, labda vibali vya material, usafirishaji wa material, ambayo hiyo iko kwenye ndani ya uwezo wa serikali.
Tumemtazama kijana huyu wa kipekee kama mfano wa jinsi ubunifu na uvumbuzi vinavyoweza kuleta mabadiliko katika jamii. Kupitia kazi yake, ameonyesha umuhimu na kuheshimu mazingira yetu na kutumia rasilimali zetu kwa busara. Tunatarajia kuona athari chanya za kazi yake zinazoendelea kuleta mabadiliko kwa vizazi vijavyo. Asante kwa kuungana nami katika safari hii ya kuvutia. Jina langu ni Mkwaji Masatu.